Mimi nakumbuka wakati ambapo niliokoka, nilikuwa sikosi kanisani, sikukosa siku za Jumatano, sikukosa siku za Ijumaa, wakati wa mikesha sikukosa, sikukosa siku ya Jumapili. Ilikuwa kwangu nikikosa Jumapili ninaumia, nikikosa Jumapili najisikia vibaya, nikikosa Jumapili natamani kujua watu wamefundishwa nini. Hata wakiwa wametoka kanisani natamani kusikia kutoka kwao kwamba hebu niambieni siku ya leo imekwendaje, mchungaji amesemaje, amefundisha juu ya nini, wanipe na maandiko pia yaliyosomwa. Unaona kuna moto ambao uko ndani ya maisha ya watu, Mungu anauweka wakati watu wanaokolewa. Hasa nataka nishughulikie hii kwenye madhabahu, huwa kuna moto. Katika Agano la Kale madhabahu ilihusishwa na mahali palipoinuliwa juu, lakini pia madhabahu ilihusishwa na mahali ambapo watu walikwenda hapo kuabudu, ilihusishwa na ibada. Lakini pia madhabahu ilihusishwa na utoaji, mahali ambapo watu wanaomba, watu wanafanya ibada, watu wanatoa matoleo yao, ndipo ambapo palijengwa hii madhabahu. Kwa hiyo ninapozungumzia jinsi ya kufanya moto wa madhabahu usizimike kwenye maisha yako, lazima ujue ni kitu gani ambacho nataka kuzungumzia. Tuanze na Kumbukumbu la Torati 27:5 mpaka 6. Kumbukumbu la Torati 25 7 mpaka Kumbukumbu 5 mpaka 6, 27. Kumbukumbu la Torati 27 5 mpaka 6. Kumbukumbu la Torati
Nitasoma Kumbukumbu la Torati 27
5 mpaka 6.
5 mpaka 6, anasema, na huko mjengee madhabahu Bwana Mungu wako, madhabahu ya mawe, usitumie chombo cha chuma juu yake. Jenga hiyo madhabahu ya Bwana Mungu wako kwa mawe yasiyochongwa, ukamtolee Bwana Mungu wako sadaka za kuteketezwa juu yake.
Asante sana. Bwana Yesu apewe sifa. Walitakiwa kujenga madhabahu katika agano lile la kale, na hizo madhabahu zilikuwa mahali ambapo watu wanatumia kwenda kuabudu. Kabla mtu kwenda kuabudu, anaambiwa afanye kitu fulani. Wakina Ibrahimu walijenga, Nuhu walijenga, walijenga madhabahu, watu wengi katika maandiko. Madhabahu ilikuwa inajengwa kwa mawe, lakini mawe ambayo hayakuchongwa. Kuna haya mawe ambayo wanapasua watu tunayojengea na mausi haya hayakuchongwa, kama yalivyo ndio yalikuwa yanajengea madhabahu. Hii madhabahu inapojengwa, walikuwa wanatoa dhabihu juu ya madhabahu, na dhabihu walikuwa wanatoa dhabihu za wanyama. Kwa hiyo inaweza kuwa zilikuwa dhabihu za kuteketeza. Sasa katika ile madhabahu wakishaiandaa, walikuwa wanaweka kuni, wakishaweka kuni wanaweka yule mnyama wa kuteketezwa, halafu walikuwa wanawasha moto. Kwa hiyo mnyama anateketea mpaka anakuwa majivu, na sadaka inakuwa imepokelewa mbele za Mungu aliye hai. Lakini sasa katika zile madhabahu ambazo ni za kutolea dhabihu, kuna sharti, kuna agizo ambalo Mungu aliwapa wale makuhani. Kwenye Mambo ya Walawi 6:9. 6:9. Twende pale. Mambo ya Walawi 6 mstari wa 9. Twende pale kwa haraka. 6 mstari wa 9 kwanza, alafu tutaruka nitakwambia mistari mingine.
Walawi 6:9 anasema, haya mwagizeni Haruni na wanawe uwaambie, amri ya sadaka ya kuteketezwa ni hii. Hiyo sadaka ya kuteketezwa itakuwa pale motoni juu ya madhabahu usiku wote hata asubuhi, na huo moto wa madhabahu utawaka juu yake usizimike.
Okay. Anasema hivi katika mstari wa 9, haya mwagize Haruni na wanawe Uwaambie amri ya sadaka ya kuteketezwa ndiyo hii. Hiyo sadaka ya kuteketezwa itakuwa pale motoni juu ya madhabahu usiku wote hata asubuhi, na huo moto wa madhabahu utawaka juu yake usizimike. Usizimike. Kwenye mstari wa 12 pale mbele kidogo, turuke mstari kadhaa pale. Kwenye mstari wa 12, wacha nitasoma tu. Biblia inasema hivi: na huo moto ulio madhabahuni atautunza uwake daima juu yake. Na huo moto ulioko madhabahuni atautunza uwake daima juu yake, usizimike. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi, naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake, naye atateketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake. Mstari wa 13, moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima, usizimike. Bwana Yesu apewe sifa. Usizimike. Hili ni agano la kale ambalo wanazungumzia moto. Nikwambia moto wa madhabahuni ulikuwa hauzimiki, huo ambao walikuwa wanatolea sadaka. Ni somo ambalo nataka ulielewe kidogo. Na kule kwenye mahekalu kulikuwa na madhabahu nyingine ndogo walikuwa wanatolea uvumba. Hiyo ilikuwa ina shida, inaweza ikazimika, ni ndogo tu inatolea uvumba na mambo mengine kama hayo. Lakini ile ya kutolea dhabihu, ya kutolea sadaka, mahali walipokuwa wanafanyia ibada, mahali walipokuwa wanatoa sadaka zao, mahali walipokuwa wanaonyesha mioyo yao jinsi ya kumpenda Mungu, anasema ule moto utawaka daima, ule moto usije ukazimika mchana wala usiku. Unaona, usije ukazimika. Madhabahu yeyote ilikuwa na vitu ambavyo vinaambatana. Sasa naomba mnisaidie nisome maandiko, kwa wanaoandika nitawapa tu, mtajisomea pia nyumbani, na nina sababu, kwa sababu ya muda nataka pia usichelewe sana. Kwenye Wafalme wa Kwanza 18 38 mpaka 40 ni ile habari ya Eliya. Eliya alipokuwa anataka kutoa dhabihu, na hata wale mabaali walipokuwa wanataka kutoa dhabihu ili kumwita Mungu wao, walitengeneza kwanza madhabahu, waliandaa na kuni, waliandaa na vitu mbalimbali, walitengeneza madhabahu, na wale watu wa Baali wakamwita Mungu wao katika ile madhabahu asubuhi mpaka jioni, wakijikatakata na kutoa sadaka za kila namna, wakimwita, na Eliya akiwadhihaki kwamba mwiteni kwa sababu huyo ni Mungu, pengine amelala, pengine amesafiri, pengine hivi, mwiteni. Ilipofika zamu ya Eliya, kabla hajafanya ibada, kabla hajamtumikia, kabla hajamtolea sadaka, kabla alijenga kwanza madhabahu ya Bwana, madhabahu ambayo imebomoka katika lile taifa. Watu wanaabudu chochote, wanaomba chochote, wanatoa sadaka kwa chochote. Kwa hiyo akajenga kwanza madhabahu, akaandaa na kuni na sadaka na kila kitu, halafu akaweka yule mnyama, na Biblia inasema moto ukashuka kutoka juu. Hizi madhabahu zilikuwa hazitakiwi kuzimika kwa sababu moto wake haukuwashwa na watu. Moto wake ulikuwa unashuka kutoka juu mbinguni, anayewasha ni Mungu. Yaani, ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho hilo andiko sijalisoma, kasome pale kwa Eliya utaona. Tafuta pia Ibrahimu alikotoa sadaka, tafuta pia Nuhu alikotoa. Nuhu pia alifanya hiyo, walijenga hizo madhabahu. Tafuta ya Habili pia ambaye alipata kibali, alijenga hiyo madhabahu. Walipoandaa kila kitu wakiwa kwenye ibada, Biblia inasema moto ukashuka kutoka juu mbinguni, na uliposhuka ukateketeza ile dhabihu, na baada ya kuteketeza ile dhabihu na ikawa majivu. Ndio maana sadaka zikitolewa, sadaka huwa zinakuwa majivu. Ndio, hiyo ni somo lingine kabisa. Zinateketea kabisa, zinakuwa majivu katika ile madhabahu. Zikishateketea na kuwa majivu, kwa sababu yule mnyama alikuwa na mafuta, Mafuta yanakuwa yametawanyika katika yale mawe ambayo yamechomea. Kwa hiyo mafuta yanaendelea kuwaka, moto unaendelea kwa yale mafuta yaliyoko ndani ya yale mawe yalifanya moto uendelee kuwepo. Mafuta yalikuwa yanasaidia moto uendelee kuwepo. Kwa hiyo Haruni na wanawe walichaguliwa kwamba watakuwa makuhani. Walawi wale walichaguliwa kwamba wao ndio watakuwa makuhani. Akapewa agizo na Musa. Musa alilitoa agizo hilo kwa Bwana kwamba sikiliza Haruni, moto wa madhabahuni utautunza usiku na mchana, usije ukazimika. Usiku na mchana. Unaweza ukasema ni siku hiyo moja waliofanya ibada hiyo Jumapili, kama leo tulivyofanya ibada, labda ndio hiyo, kwa sababu anasema utawaka usiku kucha. Unaweza ukafikiri ni siku moja. Anasema moto huo utatunzwa uwake daima. Haleluya! Utatunzwa uwake daima. Ni ajabu sana. Ngoja nikwambie, hizi madhabahu zilipokuwa zinatengenezwa, kuna vitu vilikuwa vinaambatana na hizi madhabahu za kutolea dhabihu. Kuna vitu vilikuwa vinaambatana, lazima hayo mambo kwenye madhabahu yote. Na ninapozungumzia madhabahu hii, nazungumzia ya Mungu, kwa sababu tunashughulika na mambo ya Mungu. Zilikuwepo madhabahu za Baali, zilikuwepo madhabahu za mashetani, zilikuwepo madhabahu za watu wasio na dini, nazo zilikuwa na jinsi hiyo, lakini kwa Mabaali. Ndio maana hata wale watu wa Eliya wakati ule walitengeneza madhabahu, waliweka pia kuni, waliweka pia ndama na sadaka na vile, waliweka kila kitu pia vile vile, lakini ilikuwepo tofauti kidogo na ile ya Eliya. Kwa hiyo kuna madhabahu za Baali, hata kwenye koo zetu kuna madhabahu. Ukizunguka kwenye nyumba za watu wengi, kuna kule nje ya nyumba kuna vyungu wamefunika kule, utakuta kuna mawe ya kunawia, kuna mawe wazee wanakaaga kule. Kule kwenye makaburi kule kaangalie, kuna mafuvu ya vichwa walifukua wameweka kule, wamefunika kule. Kwenye masale masale kaangalie, kuna madhabahu zimetengenezwa, ambapo hiyo ndio maana Wachaga wakiwa huko Mbeya, Morogoro, Mtwara, Dar es Salaam na wapi, kila mwezi wa 11 na wa 12 wanakuja huku kufanya nini? Kwa nini wasifanye mambo yao kule Dar es Salaam? Wanakuja ili kushukuru hiyo miungu, lakini wanakuja kwenye zile madhabahu. Madhabahu ziko mahali fulani, zinawekwa mahali fulani kwa ajili ya kufanyia ibada, kwa ajili ya kumtumikia Mungu wao, kwa ajili ya kumtolea dhabihu. Sasa kila madhabahu ilikuwa na vitu vitano lazima viwepo, kama si sita. Cha kwanza, kila madhabahu ina Mungu. Kuna Mungu anayetumikiwa katika kila madhabahu. Hicho ni kitu cha kwanza. Kila madhabahu ina Mungu anayetumikiwa. Lazima hilo jambo lijue, ni jambo ambalo ni muhimu sana. Kila madhabahu ina Mungu anayetumikiwa. Anaweza kawa Mungu wa mashetani, anaweza kawa Mungu wa chochote, lakini kila madhabahu ina Mungu ambaye. Kwa hiyo vitu hivyo lazima vionekane kwenye madhabahu yoyote yoyote ile, lazima vionekane. Lakini viko vitano, ngoja nivitaje kwa haraka, maana sitaki kukaa hapo, kwa sababu mimi nashughulikia kutunza huo moto ili uweze kuendelea kuwepo. Okay, cha kwanza kuna madhabahu, kila madhabahu ina Mungu. Mungu wa madhabahu lazima awepo, ni wa kwanza na maandiko yapo. Lakini wa pili kuna kuhani. Kila madhabahu ina kuhani. Kila madhabahu ina kuhani. Usiwaone tu hawa wanaambiwa wakuu wa ukoo, mwenyekiti wa ukoo, sijui nani wa ukoo, sijui nani wa ukoo, usiwaone tu vile. Yaani inategemea hiyo jamii na ukoo huo wa aina gani. Kama ukoo ni wa ili mradi na wanaabudu mizimu sana na wacha, yule akichaguliwa ile nafasi, yanakuja mapepo yote ya ukoo kuvaa pale, atakuwa kuhani, atasimamia ibada zile. Kila madhabahu inaye kuhani. Na ndio maana kama umeokoka ukafanikiwa kupata nafasi ya kusimamia ukoo, yani Mungu akupe neema ili upenyeze wokovu kwenye huo ukoo. Haleluya. Kwenye kila wakiongea hivyo waambie, lakini jamani, yuko Mungu aliye hai. Kila yuko Mungu aliye hai. Yuko, mpaka upenyeze, maana inawezekana Mungu amekupa nafasi hiyo kwa sababu tu maalum, kama Esther ambavyo alipelekwa kule utumwani na baadaye akawa Malkia katika ile nchi, lakini kulikuwa na kusudi. Kwa hiyo kuna Mungu wa madhabahu, hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kuna kuhani wa madhabahu, hiyo ni jambo la pili. Jambo la tatu, kila madhabahu ina nguvu. Kila madhabahu ina nguvu. Kwamba ni nguvu ya Mungu, hiyo ni jambo lingine. Kwamba ni nguvu ya mashetani, hiyo ni jambo lingine. Kwamba ni nguvu ya wachawi, hiyo ni jambo lingine. Kama ni nguvu ya nini, lakini kila madhabahu ina nguvu, kama jambo la tatu. Jambo la nne, kila madhabahu kuna sadaka inayoambatana. Madhabahu yoyote yoyote lazima itolewe sadaka, na ndio maana watu wa Mungu tunatoa sadaka zetu na michango yetu na mambo mengine katika hali ambayo tunatoa. Kuna miungu pia inatolewa sadaka zao huko. Hata wale wanaotafuta mautajiri kwa njia za kutoa makafara, kutoa hivi. Sadaka ni lazima, ni muhimu. Yaani sadaka, kwa sababu kuna madhabahu zinazoshughulika. Ndio maana zinasema sisi ili tukupe utajiri umtoe mtoto wako umpendaye. Kwa hiyo kazi yako ni kuchagua mtoto yupi unampenda, utoe kafara, au mtoe mke wako, au mtoe mume wako, au mtoe hivi. Kwa hiyo kila madhabahu ina sadaka hiyo. Lakini jambo la tano, uko moto wa madhabahu. Kila madhabahu inao moto unaotumika kupokea zile sadaka. Moto hutumika kuteketeza dhabihu, kuteketeza sadaka. Lakini pia moto hupokea hiyo sadaka, kwa sababu ndio maana ulikuwa unashuka, kwa mfano kwa wana wa Israeli, unashuka moto kutoka juu, unateketeza dhabihu. Ukishaiteketeza dhabihu, ule moshi na harufu ya mafuta vinakwenda juu mbinguni, halafu Mungu anaridhia. Kwa sababu ili Mungu aridhie nchi, ili Mungu aridhie ndoa, ili Mungu aridhie familia, ili Mungu aridhie kanisa, lazima iwepo madhabahu. Na sikiliza nikwambie, hata makanisa yanapojengwa, usifikiri ukiona kanisa limepata kibali likakaa mahali likapata kibali, kazi ikaendelea, Mungu ameridhia hiyo madhabahu iwekwe hapo. Bila kuridhia huwezi kufungua kanisa popote. Hapana, si popote. Ndio maana nasema pale mahali ambapo Bwana atapachagua aliweke jina lake, pelekeni sadaka zenu huko. Sio kila mahali. Sio kila mahali. Hapana, lazima uweze kufahamu hiyo ni kitu ambacho ni mahali ambapo amepachagua Bwana. Kuna watu wanaweza kawa hata na sadaka labda au zaka, akasema nashuhudiwa mwezi huu hii sadaka, kuna mtumishi anateseka kule Dodoma vijijini, nimtumie hiyo labda zaka au hivi. Ni pale alipopachagua Bwana, kwa sababu sadaka ndiyo inayokuunganisha wewe na Mungu. Sikiliza nikwambie, ni vitu ambavyo vimejificha sana. Na hata nikitaka nikufundishe kimoja kimoja juu ya Mungu, nitakufundisha juu ya sadaka, nitakufundisha kimoja kimoja juu ya sadaka ile. Sio mawe waliojenga yaliwaunganisha, sio kuni walizopanga ziliwaunganisha, sio yale mapipa ya maji yaliyomwaga Elia yakazunguka mifereji mpaka sadaka ilipowekwa. Halafu ilipowekwa ile sadaka, ibada ikafanyika, moto unashuka ili kumuunganisha mwabudu, kumuunganisha unayemtumikia Mungu, kumuunganisha huyo. Moto unashuka kupokea ile sadaka. Ukishaiteketeza, mafuta kete na waka, ule moshi unakwenda juu. Mungu anapokea hiyo sadaka, lakini ile harufu ya manukato, harufu ya sadaka inakwenda juu. Mungu ni connection ndio ambayo inamuunganisha mtu kutoka kwenye madhabahu, yeye na Mungu. Ni kitu ambacho ni muhimu sana. Yaani usicheze na hivyo vitu, ni vitu ambavyo ni muhimu. Yaani unaweza ukafanya ibada za bure zinatajwa kwenye maandiko. Sasa hii ni ya kipekee. Kwa hiyo kuna moto wa madhabahu, ni moto ambao ni muhimu sana. Kila madhabahu ina moto. Sasa huo moto ambao upo kwenye madhabahu ndio ambao unaoshughulikia. Haruni anaambiwa usije ukazimika. Na hili jambo lilifanyika kwenye Agano la Kale. Lakini hebu tuangalie tena andiko moja. Walawi 9. Ni pale pale tulikuwa 6, sasa twende 9. Walawi 9:24. Mambo ya Walawi 9:24. Nikikufikisha tu ninapotaka na kuachilia uende. Walawi 9:24.
Walawi 9:24 anasema, Kisha moto ukatoka hapo mbele za Bwana na kuiteketeza sadaka ya kuteketezwa na yale mafuta juu ya madhabahu. Watu wote walipouona huo moto wakapiga kelele, wakapomoka kifudifudi.
Asikiliza, asante. Kisha moto ukatoka hapo mbele za Bwana na kuiteketeza sadaka ya kuteketezwa na yale mafuta juu ya madhabahu. Watu wote walipouona huo moto, sio walipoiona hiyo madhabahu, sio walipomwona tu huyo kuhani peke yake. Watu wote walipouona huo moto, angalia pale, watu wote walipouona huo moto wakapiga kelele, wakainama kifudifudi. Unajua Elia, wale ambao walikuja katikati kwenye somo lile, kwenye maombi ambalo Elisha alifundisha juu ya ile mambo ya madhabahu, alisema kuna kitu aligusia akasema Elia alikuwa anafanya matengenezo kwa sababu ya ibada. Ibada zilikuwa zimeharibika, watu walikuwa wanaabudu chochote, wanafanya chochote. Kwa hiyo alikuwa anafanya matengenezo. Wakati wa Elia pia, wakati anafanya hizo, anaandaa madhabahu, anaandaa, anaweka sadaka, anaweka hivi, ilikuwa bado, ilikuwa kila kitu bado. Kwenye maombi yake alipokuwa anaomba, alisema, Bwana, ninakuita leo, wawezeshe watu hawa wa leo, kila mmoja ajue kwamba wewe ndiwe Mungu na kwamba siku ya leo unataka hawa watu wakugeukie wewe na mambo. Alipokuwa Biblia inasema ndipo moto ukashuka kutoka mbinguni. Moto unashuka kutoka juu, unateketeza sadaka kama ishara ya muunganiko kwamba Bwana amepokea. Kilichofanya Mungu awe anapokea hiyo sadaka kwa mtindo wa kushuka kwa njia ya moto ni kwa sababu alikuwa anajitambulisha mwenyewe kama moto. Sehemu nyingine anasema yeye ni moto ulao. Kwenye sadaka nyingi na dhabihu nyingi alishuka kama moto. Anaposhuka, huo moto unaoshuka ni kupokea ile sadaka, ni kuchukua ile sadaka. Kwa hiyo alikuwa anajidhihirisha kama moto. Angalia wakati wana wa Israeli wanasafiri, mchana aliwatangulia kwa nguzo, lakini mfano wa wingu. Usiku aliwatangulia kwa nguzo, lakini mfano wa moto. Mungu wetu ni moto, na ndivyo ambavyo anajitambulisha katika maeneo mbalimbali. Sasa unaona, kwa mfano alipotaka kumtoa Musa kule akiwa anachunga, anataka kumtoa kule akawaongoze wana wa Israeli. Biblia inasema alipojitokeza kwa Musa kulikuwa kama na kichaka na kulikuwa na kimti kwenye kile kichaka. Kile kimti kilikuwa kinawaka moto, na Musa akashangaa, hii kichaka kikoje? Mbona kichaka kinawaka moto na mti unawaka moto? Hey, kuna moshi, kuna moto, lakini mbona hakiteketei? Na unajua, akawa anasogea kuangalia kuna nini, anasikia sauti inasema naye. Mungu amejitokeza kwa njia hiyo kama moto. Ni kitu ambacho ni muhimu. Kazi za moto ni nyingi, na ninyi mnafahamu. Kwa mfano katika maisha yetu ya kawaida, kazi za moto ni nyingi. Tunapikia moto, tunachemshia maji, tunachomea takataka. Moto ni yani ina kazi nyingi tu. Moto una kazi nyingi kwenye maisha yetu ya kawaida. Moto una kazi nyingi kwenye maisha ya kila mmoja. Lakini ukitaka usizimike, lazima uchochee kuni. Usipochochea moto utazimika wenyewe. Ni ajabu sana. Moto usipochochea kuni, acha kuni ziwepo jikoni, halafu ziendelee kuungua. Unasema sikuna kuni, acha niache tu pale. Usipochochea, ingawa kuni zipo, lakini utakuja baadaye utagundua kuni zimezimika. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo katika Agano la Kale, nasema Agano la Kale kwa sababu ni kama kivuli, ili baadaye tuombe katika Agano Jipya na kuondoka. Katika Agano la Kale Ule moto ulikuwa unatumika kama ishara ya kumpatanisha mtu na Mungu na kumbariki. Na ndio maana nisema kwamba ni ishara ya Mungu kushuka na kupokea. Kwa hiyo ulikuwa unatumika kama jinsi hiyo. Lakini pia ule moto ulikuwa unatumika kuteketeza ile dhabihu. Ni ishara ya kuteketeza uchafu wowote ule, uovu wowote ule ambao unaweza ukawepo. Ilikuwa ni ishara ya kuteketeza hata kuharibu dhambi zilizokuwa katika maisha ya mtu. Ilikuwa ni ishara hiyo. Lakini pia ulikuwa na ishara pia ya kusafisha na kutakasa. Moto una ishara ya kusafisha na kutakasa. Na ndio maana kwa maeneo ya wenzetu kama Geita, Kahama na sehemu nyingine za Shinyanga huko, wao wanachimba dhahabu. Dhahabu ukichimba utaliona ni lijiwe la ajabu ajabu tu, lijiwe la hovyo hovyo tu. Lakini ngoja nikwambie, wanapozisafisha na mambo mengine, moja ya process ambayo ni muhimu sana ni kuipitisha kwenye moto. Wanaichoma moto kabisa, moto mkali kabisa. Dhahabu ni ajabu. Unapoichoma katika moto ndipo inang'ara, ndipo inajidhihirisha jinsi ilivyo sasa. Dhahabu ni ajabu sana. Kwa hiyo moto pia ulitumika kusafisha. Yaani kadiri ule moto unavyoshuka na kupokea ile dhabihu, ndivyo watu walivyokuwa bora katika maisha yao na vitu kama vile. Kwa hiyo kuna jambo la nne ambalo nataka nikwambie. Lakini moto pia ulitumika kumpatia mtu kibali mbele za Mungu. Unapoona na huo moto umeshuka na kuteketeza hiyo dhabihu, ina maana huyo mtu amepokelewa, huyo mtu amepata kibali mbele za Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huu moto unaambiwa usije ukazimika. Kwa nini? Kwa sababu una kazi za kufanya kwa ajili ya Mungu katika maisha yetu ya sasa kwenye Agano Jipya. Na ndio maana leo tumeshiriki kikombe na mkate kama sehemu, kama ishara ya Agano Jipya. Katika kushiriki kule tumeingia katika agano lingine. Kwenye Agano Jipya kuna tofauti. Agano la Kale lilitumika kama kivuli tu cha mambo ambayo yanakuja, lakini sisi haiwi kama ilivyokuwa kwa wale watu wa zamani. Madhabahu zetu haziwi kama wale watu wa zamani. Madhabahu zetu ziko ndani ya mioyo yetu. Madhabahu iko ndani ya mioyo yetu, na ndiko ambako tunatoa dhabihu zilizo safi. Katika maandiko Biblia inasema Zaburi ya 51:16 na 17 inasema dhabihu za kawaida ambazo walitoa Mungu hakupendezwa nazo jinsi ile, na ndio maana akaweka agano lingine, akaweka agano jipya ili amlete Yesu Kristo awe dhabihu ya kudumu. Kwa Wakristo sasa, wewe na mimi, dhabihu za Mungu ziko ndani ya mioyo yetu. Anasema katika hilo andiko Zaburi ya 51 mstari wa 16 na 17, anasema dhabihu za Mungu ni roho iliyopondeka na kuvunjika mbele za Bwana. Anasema hiyo Mungu hata idharau. Haleluya, hata idharau. Kwa hiyo ndio dhabihu ambayo tunayo kwenye maisha yetu ya kila siku, kwenye nyumba zetu, kwenye ndoa zetu, maeneo ya kazi, maeneo yote yale ambayo tupo kwa jinsi moja ama nyingine. Madhabahu iko ndani ya mioyo, tunatakiwa kuwasha moto. Lakini moto kwenye Agano Jipya ni ishara ya Roho Mtakatifu, ni ishara ya Roho Mtakatifu ambaye tumepewa kama Wakristo. Kwa hiyo sasa ndani yetu anapokuwepo kuna moto anaweka, moto wa kupenda wokovu, moto wa kupenda neno la Mungu, moto wa kupenda maombi, moto wa kupenda kanisani, moto wa kupenda ibada, moto wa kupenda kumtumikia, moto wa kupenda kumjali, moto wa kupenda kumtolea, moto wa kuthamini kazi yake, moto wa kutii kazi ya Mungu, moto wa kutii wachungaji, moto wa kutii. Anasema katika huo moto, anasema usije ukazimika. Maandiko yanasema katika Wathesalonike, msimzimishe Roho Mtakatifu, kwa sababu mnaweza kumzimisha msipochochea. Angalia, Paulo anamwambia Timotheo, uichochee Uichochee karama ya Mungu, uichochee karama ya Mungu, uichochee karama ya Mungu ambayo umepewa kwa kuwekewa mikono yangu na kwa maneno pia ya kinabii. Hiyo karama ichochee. Kanisa nisikilizeni, 2024 iko mbele yetu na kila mmoja iko mbele yake. Ndani yako kuna kitu ambacho Mungu ameweka, kuna karama, kuna kipawa, kuna huduma, kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Hakukupa tu mwaka mpya ili uishi tu, hakukupa tu mwaka mpya ili tu usherekee tu, hakukupa tu, amekupa mwaka mwingine kwa sababu kuna kazi ya kufanya, kuna kitu cha kufanya. Na ndio maana umepata mwaka mwingine kwa sababu kuna kitu, mtu ambaye atajua kuna kitu cha kufanya ambacho amepewa na Bwana. Na nataka nikwambie, moto wake hautazimika. Haleluya! Huo moto usizimike. Moto wa kwenda kanisani, moto wa kumtumikia, moto wa kuimba kwaya, moto wa kushuhudia Injili, moto wa kumtolea, moto wa kuhakikisha kazi ya Bwana inakwenda, moto wa kuwasaidia wachungaji katika mambo ya Injili. Hata kama wote wanaacha kuwasaidia, hata kama wote hawataki kwenda pamoja na wao, wewe amsha shauku ndani yako, amsha huo moto ndani yako, kwa sababu Bwana haokoi kwa wingi. Bwana haokoi kwa wingi. Mtu mmoja katikati kanisa ambaye hata acha moto wake uzimike, nataka nikwambie, anaweza akafanya kazi kubwa. Mmoja ana uwezo wa kufukuza elfu, mmoja ana uwezo wa kufukuza makumi elfu. Inawezekana, inawezekana. Mgeukie jirani yako amwambie, moto wako usizimike, moto wako usizimike kwa jina la Yesu Kristo. Sikiliza nikwambie hivi, hebu niongee taratibu. Hivi wewe ni mjanja sana kuliko wale waliokufa mwaka jana? Bwana asifiwe sana. Kuliko wale walioondoka mpaka ukabaki kwenye mwaka mpya? Hapana. Unajua Mungu amekuacha kwa makusudi, kwa sababu kuna kazi unatakiwa kuifanya. Ukijua hilo tu utaishi vizuri sana. Utaishi vizuri sana na Mungu wako. Miaka iliyopita tulipokuwa tuna ahidi michango mbalimbali hata ya ujenzi ya nini, niliwahi kuambia watu wale waweke. Kwa mfano tunasema labda tuna mchango mwaka huu, hebu tuchangie. Yaani unapoahidi hata mchango tu, unafanya patano na mbingu, unaweka garantii na mbingu, kwa sababu mbingu inabidi ikulinde na ikutunze ili lile kusudi litimilike. Maana wakikuondoa mapema, si mfano ukiahidi kwamba nitanunua drums nyingine, hizi zimechoka, na drums labda 1,200,000 au 1.5 milioni au 2 milioni zile gari au 2.5 milioni zile kubwa zaidi au 3 milioni zile za kisasa. Ukaahidi kwamba nitanunua drums za kisasa, hapa ni makao makuu bwana, nitanunua drums za kisasa kubwa za 3 milioni, sawa? Hey, sasa mbingu kuanzia hapo linatumwa jeshi la malaika kukulinda kila unakokwenda, kuangalia usalama wako, kuangalia kule kwenye kazi. Jeshi linazungumza na matajiri wale wakuongeze mshahara. Jeshi linazungumza na wale ambao wanapandisha watu vyeo, upandishwe cheo. Jeshi linazungumza kwa sababu mbingu inahitaji hivyo vyombo kwa ajili ya kazi yake. Umesikia nilichosema? Mbingu inahitaji. Kwa hiyo unajipa guarantee ya uzima wako, unajipa guarantee ya uhai wako. Mbingu inakulinda. Ndio utasikia walio kwenye basi limepinduka kule, yani wamekufa watu 18 pale, wengine ni majeruhi. Na wewe katika watu waliotoka wazima, na wewe upo pale kwa sababu una kazi ya kufanya. Unayo kazi ya kufanya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anasema huo moto sasa ambao uko ndani ya mioyo yetu, shauku tulionayo, tumetoka katika dini kwenye maeneo tofauti. Mimi kwa mfano nilikuwa Muislamu. Sasa kama nilikuwa Muislamu, utoke kwenye dini ya Kiislamu mpaka uje umwamini Yesu Kristo kuwa Bwana, na sio tu kumwamini, mpaka uje kuwa mtumishi katika mambo ya Injili. Umeingia kwenye utumishi, alafu nifanye kazi ya Mungu kilegevu legevu, si nitakuwa mjinga, nitakuwa kama kichaa. Ni bora ningebaki kwenye ile dini tu kule. Bwana asifiwe sana. Siwezi kufanya kwa ulegevu.
Kwa nini? Kwa sababu najua kile kule ambako Mungu amenitoa. Maandiko yanasema kwenye Warumi 12:11, kwa bidii, si walegevu, mkiwa na juhudi. Mwaka huu tunataka kwa bidii. Ndio maana niliwaambia hata wale watu ambao tulikuja kwenye kikao cha viongozi tukaongea, ni kazi tunaweza kufanya. Kesho ratiba zinarudi kawaida. Viongozi nendeni mkiwa na ujasiri, fanyeni kazi kwa bidii, songeni mbele kwa bidii, hubirini injili kwa bidii, fanyeni hata kama kule kwenye uongozi umebaki peke yako, hata kama hakuna kiongozi mwingine. Fanya kazi kwa bidii, ule moto ulioko ndani yako usizimike kwa sababu kuna mtu kaacha wokovu, usizimike kwa sababu kuna kiongozi ameacha mwingine, usizimike kwa sababu sasa umebaki. Wewe fanya kwa bidii, si walegevu. Ukiwa na juhudi katika roho, unajua unayemtumikia kwamba ni Bwana na Bwana anajua. Wakati mwingine kufanya kazi peke yako kuna uzuri. Kama mshahara ungekuwa watu wanne, sasa unafanya peke yako, si unaweza ukachukua ile mshahara wa watu watatu ukajichanganyia huko. Haleluya. Wakati fulani tukamwajiri mtu mmoja shambani kwetu. Sisi huwa tunalima. Kwa hiyo tukamwajiri mtu mmoja shambani kwetu. Sasa tulipomwajiri anafanya kazi za shamba. Walikuwa wafanyakazi wawili, kwa sababu tunafuga pia. Sisi tunafuga pia. Kwa hiyo wakati wanafanya kazi, katikati ya mwezi mfanyakazi mmoja akaamua kuacha kazi. Alipoamua kuacha kazi, ikawa ni gap kwa yule mmoja. Tukamwambia yule mmoja, tafuta mwingine haraka. Akasema hapana, hapana, ngoja tungoje mpaka mwisho wa mwezi, kwa sababu kazi hata hivyo si nyingi. Hizi kazi sio nyingi kwamba za watu wawili, mimi mmoja naweza nikazifanya. Kwa hiyo sisi tukanyamaza, maana yeye mwenyewe ndiye amesema vile. Kwa hiyo siku zikaenda, siku zikaenda, ilikuwa yule kama katikati ya mwezi ameondoka, yule mwingine siku zikaenda, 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 zikafika mwisho wa mwezi. Kwa hiyo zilipofika mwisho wa mwezi tunamlipa mshahara wake, kwa sababu tuna mshahara tulipatana naye, na yule aliyeondoka huwa kuna mshahara naye tulipatana naye. Sasa yule si ameondoka, kwa hiyo tukawa tunamlipa huyu jamaa mshahara wake. Kwa hiyo akapokea mshahara wake. Alipopokea akanitazama usoni. Aliponitazama nikamwambia nafikiri uko sawa sawa, au kuna shida yote? Akasema si nategemea na hela ya yule aliyeondoka. Nikamwambia yule si ameondoka, si ameacha kazi? Yule ameondoka, si ameacha, sasa unategemea ile? Akasema kwa sababu si alipoacha ni katikati, kwa hiyo kama ni hela anastahili kulipwa alipwe nusu. Si nusu nimefanya peke yangu, hela yake ije huku kwangu. Nikamwambia sasa mbona tukupatana hivyo, wewe umefanya mwenyewe bila sisi? Nikamwambia mimi ninajua kwamba hiyo hamna hela ya namna hiyo, wewe unafanyaje hiyo? Sasa hapana, nimefanya. Ndio maana uliponiuliza kwamba tuweke mtu mwingine pale katikati kwa haraka, nikakwambia tuache kwanza, tutaweka mwisho wa mwezi kule, ili hizi siku nifanye mimi kazi za wote. Na kweli amefanya kazi za wote, wote wawili. Ni kweli kwa kazi amefanya zote za watu wawili, ila sasa mimi nampa mshahara mmoja yake. Sasa isi tu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ule moto usizimike, hata kama unaona kwamba labda ni kwenye vijana, labda wanawake, labda watoto, labda kwenye kwaya. Kwaya mlikuwa viongozi wanne, labda mlikuwa viongozi watano kwenye wanawake, labda sasa umebaki peke yako. Sasa hiyo isikushushe ukaondoka. Yaani utiwe moyo kufanya kwa bidii. Maana yawezekana siku ile ukafika pale mbele za Bwana, wakati mnataka kuvalishwa taji, ukashangaa malaika wameleta taji limoja la dhahabu wakakuvisha pale kichwani. Bwana asifiwe sana. Wakati unashangaa nimevishwa la dhahabu hili limependeza kweli kweli, unaweza ukashangaa malaika mwingine anakuja na la shaba. La shaba linawekwa juu tena. Ka. Sasa vipi? Wakwambia hii ni kwa sababu ya yule ambaye aliacha. Hebu piga makofi kwa Yesu Kristo. Ninachotaka kusema mchana wa leo kwenu, moto mlio nao kanisa la Betheli usizimike, injili mlio nayo isizimike, kazi mnayofanya isizimike. Bado tunahitaji watu wengi waje kwa Yesu, na historia ambayo mmetenga watu wa Betheli ni ya kipekee. Mna sifa ya kipekee katika maeneo tofauti tofauti. Fanyeni kazi kwa bidii. 2024 ukawe wakati wa tofauti. Watu waulize kuna nini, waambieni ni mwaka Wetu wa kicheko, ndio maana tunafurahi, ni mwaka wetu wa kicheko.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Yes. Yaani fanya kama hutafanya tena, fanya kama unaondoka leo, fanya kwa bidii. Haleluya. Ni kanisa ambalo mnanitia moyo, nikisafiri sina wasiwasi. Hivi unajua wachungaji wanaposafiri wanakuwa na wasiwasi. Sijui kanisa nitamwachia nani, sijui nani atapiga simu mchungaji yule, maana anaweza kaliacha asilikute. Ah, sio ninyi. Ninyi hata mimi nasafiri, narudi na wakuta, tena nikirudi nakuta mmeongezeka. Hebu jipigieni makofi kwa Yesu Kristo. Haleluya. Yes, mmekuwa watu wa kipekee kwa sababu ya bidii iliyoko ndani yenu. Ninatiwa moyo na ile. Najua kuna kazi kubwa inafanyika. Nasema hayo kwa makusudi. Mwaka umeanza, tunataka twende kwa viwango vingine, tunataka twende katika nafasi nyingine, tunataka twende katika upenyo mpya, tunataka twende katika wakati wa kicheko. Nilipokuwa naandaa somo lile, wakati Bwana amesema nami juu ya neno lile, kuna jambo lilikuja nikatamani nikwambie, lakini nikasema hiyo hebu ngoja niiache. Ni hivi, 2024 ni mwaka wako wa kicheko. Kila siku kwako itakuwa ni sherehe. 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 Haleluya. Yes. Jiandaeni, sherehe zinakuja kule nyumbani za kutosha. Leo unafanya sherehe hii kwa sababu umevuna. Kesho unafanya hii kwa sababu mtoto amemaliza shule. Kesho unafanya hii kwa sababu umepata kazi mpya. Kesho unafanya ile nyingine kwa sababu umebatizwa kanisani. Siku ile nyingine unafanya nyingine kwa sababu mtoto alizaliwa. Na yani mwaka huu ni wa kipekee. Kila siku kwenu ni siku ya sherehe. Haleluya. Lakini sasa moto usizimike. Ukizimika ni tatizo. Sadaka itawekwa, haina kitu cha kuteketeza. Haina. Moto usizimike. Kwa nini? Kwa sababu anayeuwasha ni Mungu. Ulikuwa unashuka. Unashuka. Hata kuna wakati ambapo Elia alipata changamoto na manabii wa uongo wanataka kumsumbua, alisimama akasema, Bwana, moto na ushuke kutoka juu. Moto ulishuka ukateketeza wale watu. Yaani moto huu umewashwa na Mungu, yule aliyekufanya ukaokoka, yule aliyekufanya ukamjua Yesu ni Bwana, yule aliyekufanya. Mimi kwa mfano, mwaka huu ninautazamia viwango vingine sana, na kwenda katika viwango vingine, na kwenda katika nafasi nyingine, na kwenda katika vyeo vingine, na kwenda katika viwango vya juu, na kwenda katika nafasi za kipekee. Maana ni mwaka wa kipekee. Ule moto usizimike, ule moto usizimike, ule moto usizimike. Asante mtumishi wa Mungu. Ule moto usizimike. Usizimike. Bwana asifiwe sana. Unajua hata kwenye kanisa letu sasa hivi la Betheli, sasa hivi changamoto niliyo nayo ni sijui ni nini. Hatuna fedha, hatuna dhahabu, hatuna chochote, wala hatuna kitu ambacho tunahonga au tunampa mtu, na wala siwezi kuonga kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ni ya Mungu, kama anataka iende, kama hataki aache. Lakini kati ya vitu ambavyo sasa hivi tunakabiliana navyo ni simu zinazokuja zikiwa zinataka kujiunga na Betheli. Haleluya! Yaani kama nikupokea simu tu niseme haleluya, umepokea haleluya, umepokea haleluya. Yaani tayari, yani tuna wachungaji wanaojaza hili kanisa na kupita kutoka mikoani. Lakini sasa hatujui nani ni mzuri nani siye. Kila mmoja inabidi tumuombee Mungu kwamba Mungu huyu naye anakuja anakuaje, Mungu huyu naye hatupokee kila mmoja. Tuna wachungaji tele kila kona. Sasa hivi ninavyozungumza hapa kuna simu mbili zinasubiri baada ya hapa niongee nao. Mmoja kutoka Simiyu, mwingine kutoka Arusha. Niongee nao. Wanataka kujiunga na sisi. Wanataka hivi. Kwa nini? Kwa sababu ni mwaka wa tofauti. Mgeukie jirani mwambie huu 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 ni mwaka wa tofauti. Unaweza ukaniambia mchungaji, lakini mbona sasa mimi nimeanza kupita kwenye changamoto au mbona kuna changamoto? Kwa sababu nimetangaza hilo mwaka mpya na sikutangaza kwa kubahatisha. Nilisema kwenye mkesha, nimesema kwenye mwaka mpya, nasema pia sasa kwa sababu bado ninalo hilo neno. Bado ninayo. Haijalishi kuna changamoto. Changamoto ni nini? Kuna changamoto nyingine zinakupeleka kwenye viwango vyako. Changamoto nyingine zinakupeleka kwenye baraka zako.
Changamoto ya Yusufu ilimpeleka kwenye viwango vyake. Changamoto ya Danieli ilimpeleka kwenye viwango vyake. Changamoto ya Shadraka na Meshaki na Abednego ilimpeleka kwenye viwango vyake. Changamoto ya Hana mama yake Samueli ilimpeleka kwenye viwango vyake. Changamoto ya Ana binti Fanuel, changamoto ya Elizabeth mama yake Yohana Mbatizaji iliwapeleka kwenye viwango. Usijali kwamba kuna changamoto, pengine hiyo changamoto ndio mlango wa kuondoa matatizo na shida ulizonazo. Yes, Mungu anaweza kutumia hiyo changamoto kuondoa hayo matatizo. Anaweza kutumia hiyo changamoto kukufanya ucheke mwaka mzima. Anaweza. Yes, anaweza. Hashindwi na kitu chochote. Unafikiri kwamba kwa sababu kuna changamoto basi ndio mwaka ni mbaya? Mwaka hamna mwaka mbaya. Mwaka sio mbaya. Mwaka ni mzuri. Kuna zamani kulikuwa kuna wimbo fulani wa duniani huko waliimbaga, angalau nyimbo za zamani zilikuwa na mafundisho tofauti na hizi za sasa. Zamani walikuwa wanaimba kwa dunia sio mbaya wanadamu ndio wabaya na mambo mengine kama hayo. Bwana asifiwe sana. Dunia sio mbaya, mwaka pia sio mbaya. Haleluya. Yes. Ripase kalama sidibo shenterebo. Mwaka sio mbaya. Nani amekwambia mwaka ni mbaya? Mwaka ambao Shayo anaomba tu mvua ije, akiwa anatembea barabarani, kabla hajaingia kanisani mvua ikaanza kushuka. Hebu piga makofi kwa Yesu Kristo. Huo sio mwaka mbaya bwana. Mwaka ambao Raymond na mke wake wanashuhudia hapa kwamba walianza na nusu kilo ya unga ili kupika mandazi. Bwana amewapa uwezo wa kupika mfuko mzima. Na unajua siku waliposhuhudia hapa, kesho yake wakapata oda kwenye mahoteli fulani. Sasa wameongeza mfuko mwingine, wanapika mifuko miwili. Hebu piga makofi kwa Yesu Kristo. Yes. Bwana asifiwe sana. Mwaka si mbaya. Niliwaambia hapa na niliwapa shuhuda. Vijana wetu wale wa Dar es Salaam wameondoka. Labda nikumegee hiyo siri kidogo, nikuonyeshe mwaka ni mzuri tu. Ni moto unaohitajika, ni moto uendelee. Mmoja yule kijana, kuna mtu alikuwa anampiga vita kazini. Alikuwa na vita fulani. Kwa alikuwa kwenye maombi fulani. Lakini kakutana na hilo neno kwamba ni mwaka wa kicheko. Mungu anaenda kushughulika na maadui. Mungu anaenda kushughulika. Na unajua alipofika kazini alishangaa. Siku anaingia tu kazini na mambo mengine anaripoti, aliporipoti yule adui yake alifukuzwa kazi. Yeye aliondolewa kwenye nafasi. Ambaye ni adui aliondolewa. Na tuliomba hapa wanaotuwekea mitego, mitego hiyo watumbukie wenyewe. Yule binti, kuna wafanyakazi pia walikuwa wanampiga vita kwa sababu fulani fulani za kikazi, wivu fulani fulani wa kikazi, mambo ya kazi zao. Unajua siku aliporudi, wakati wametoka kwenye maombi huko, alipofika tu akaitwa ofisini, kwenye nafasi aliyopo akapandishwa cheo. Hebu piga makofi kwa Yesu Kristo. Yes! Mwaka uko vizuri. Ni moto ulioko ndani yako. Usipoe, usizime, usipungue. Haleluya. Kuna kampuni moja ya mitandao inasema hatupoi, na wawili ndio wamejua, wengine hawajui. Wengine mko wapi nyinyi? Nikuta hatupoi na hiyo ni nyinyi mmesema, mimi sijasema. Jamani, mnaokera mnaboa watu. Haleluya. Hatupoi na wala hatuboi. 2024 hatupoi. Hatupoi wala hatuboi. Hebu simama tuweze kuomba, na mambo machache nitakwambia ukiwa umesimama. Ni mwaka wa ajabu sana ambao Mungu ametupa, lakini twataka moto ulioko ndani yako. Wewe ni mtu wa kipekee sana. Kuna moto uko ndani yako, kuna kitu kiko ndani yako, ni cha thamani, ni kitu cha kipekee, lakini nataka usipoe, nataka pia usiboe.
Hatupoi wala hatuboi. Yaani unapoenda kwa mtu humkeri. Unapoenda kwa mtu yani anatamani kuwa na wewe, anatamani kusikiliza. Nataka tufanye maombi. Lakini sasa kwenye dondoo ambazo niliweka, ukiwa umesimama pale, kwa sababu nataka uweze kuomba. Kwenye dondoo ambazo niliweka jinsi ya kufanya kuchochea huu moto usiweze kuzimika. Nilisema lazima uwe Mkristo ambaye unapenda maombi mara kwa mara. Maombi ni kitu muhimu, lakini pia uwe Mkristo ambaye unapenda kusoma neno. Kusoma neno ni kitu ambacho cha muhimu sana. Neno linataja kama taa, kama nyundo, kama upanga, kama maji ya kusafisha. Lakini pia nilisema uwe Mkristo ambaye unapenda kuhudhuria ibada. Usikose ibada bila sababu. Kwa mfano mvua hii, mvua isikuzuie. Si unaona watu hawajaje kanisani wengine kwa sababu ya mvua, lakini angalia jua linatoka. Litatoka la kutosha mpaka watashangaa kwa nini hawakwenda kanisani. Unaona? Lakini pia nikasema kuna point nyingi ambayo niliweka kwamba shirikiana na watu wengine wenye moto ndani yao. Usipende kushirikiana na mtu amelala, mtu ambaye hapendi kwenda kanisani, mtu ambaye hapendi kutoa, mtu ambaye anachukia wengine, hapendi kusamehe na mambo mengine. Usipende kushirikiana na watu namna hiyo. Hata wale ambao mko kwenye mambo ya ndoa, ili uweze kwenda sawa na mambo haya na kuchochea moto uliko ndani yako, lazima uwe mwepesi kusamehe. Lazima uwe mwepesi kuchukuliana na watu wengine. Lazima uwe mwepesi kuwasaidia pia wengine. Katika ndoa tunachukuliana pia, katika uchumba tunachukuliana. Usipochukuliana na watu wengine hutaweza kwenda mahali. Ni jambo ambalo ni muhimu. Lakini jambo la mwisho ambalo ni noti kwako kwa ajili ya kuchochea huo moto ni kulinda moyo wako. Linda moyo wako kuliko vitu vingine vyote. Kuna mambo yanajitokeza, kuna vitu vinajitokeza, kuna changamoto zitajitokeza, zitaharibu moyo wako. Linda moyo wako. Wakati uliopita kabla hatujamaliza mwaka, nilifundisha somo juu ya mambo ya marafiki. Lazima uchague marafiki wanaofaa kuunganisha moto na wewe. Ni kama kuni, lazima uchague kuni ambazo ukiweka katika moto zinaunganisha nyingine, kuleta moto wa kutosha. 2024 ni mwaka wako wa kicheko, lakini lazima ujue, chochea huo moto ulioko ndani yako, yani kwa bidii. Fanya kazi kwa bidii, fanya huduma kwa bidii, tembelea wengine kwa bidii, shuhudia kwa bidii, fanya kazi ya Mungu kwa bidii. Sio matope yanakuzuia. Bora uniambie umekuja na viatu vya kubadilisha kuliko uache kuja maana viatu vitakatika njiani. Hapana, hapana. Mvua huwa ni baraka, mvua ni ishara ya Roho Mtakatifu, ni ishara kabisa. Kwa hiyo nataka tupate kuomba, tumwambie Bwana atuwezeshe. Na haya maombi ni ya kipekee sana, ni ya muda mfupi lakini ya kipekee, na kila mtu ataomba, ila nataka wote tujae madhabahuni, wote tujae hapa madhabahuni. Njoo, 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 njoo. Jumapili ya kwanza njoo, ingia huku, ingia, ingia, ingia. Sogea, sogea Neema, sogea huku. Sogea, sogea, sogea. Sogea. Sogea, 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 sogea madhabahuni. Asante, sogea. Pita huku, pita huku, pita huku. Wengine tupite huku. Njoo wote, pita huku. Pita huku, pita huku wote. Madhabahu ya Betheli inaye Mungu, inaye kuhani.
Lina nguvu,
2024 moto ulioko ndani yetu usizimike.
sina mashaka, jina lako lina nguvu, sina mashaka nalo,
Yes.
Sina mashaka, jina lako
Kila mtu aingie madhabahuni.
sina mashaka nalo,
Sina mashaka, jina
Rapose tapa yeta iseta shapose shapose shapose.
jina lako Yesu lina nguvu,
jina lako lina nguvu,
jina lako Yesu,
Yes, jina lake lina nguvu.
jina lako Yesu,
Imba wimbo huo, imba.
jina lako lina nguvu,
jina lako lina,
jina lako lina nguvu,
Yabalibaliba.
jina lako lina,
jina lako lina nguvu,
jina lako lina,
jina lako lina nguvu.
jina lako lina.
Hebu sema Bwana Yesu, sema kwa sauti, Bwana Yesu, mchana wa leo nimelisikia neno lako, ndani yangu, ndani yangu yuko Roho Mtakatifu, ndani yangu uko moto, uko moto wa kuteketeza kazi za shetani.
Ndani yangu yuko Roho Mtakatifu, ndani yangu uko moto, wa kuteketeza kazi
Uko moto wa kuteketeza mambo ya dhambi, uko moto wa kunisaidia ndani yangu, uko moto, uko moto, uko moto wa kunisaidia.
Wa kunisaidia.
Mchana wa leo ninaomba niwezeshe, niwezeshe, niwezeshe kuuchochea moto huo, niwezeshe kuuchochea moto huo, moto huo usizimike kwa jina la Yesu.
Ninaomba niwezeshe, niwezeshe kuchochea moto huu, niwezeshe kuchochea moto huu, moto huu usizimike kwa jina la Yesu.
Moto huo usizimike kwa damu ya Yesu.
Moto huu usizimike kwa damu ya Ee Bwana, nisaidie,
E Bwana, nisaidie, niwe mwombaji, nisaidie niweze kuomba kwa jina la Yesu, kwa sababu maombi ni ufunguo wa kupata mahitaji yangu.
nisaidie
Kwa jina la Yesu nisaidie, nilipende na kulisoma neno lako, kwa sababu neno lako ni kama nyundo, neno lako ni kama maji, neno lako ni kama upanga, neno lako ni kama kioo cha kujitazama. E Bwana, nisaidie, kwa sababu neno lako ni taa ya miguu yangu. Kwa jina la Yesu niwezeshe 2024 niwe mtu wa ibada, niwe mtu wa kukutolea, niwe mtu wa kukutolea kwa jina la Yesu. E Bwana, nisaidie, nisaidie 2024 nitumie karama, vipawa na huduma ulizonipa kwa jina la Yesu. Nisaidie, nisaidie kushirikiana na watu wengine katika mambo yaliyo mema, kushirikiana na watu na watu na watu wenye moto ndani yao, na watu wenye moto ndani yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu kila mmoja aseme na Bwana, sema na Bwana kwa kinywa chako, sema na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana. Katika madhabahu ya Betheli ni madhabahu inayotoa mema, ni madhabahu inayotoa baraka, ni madhabahu inayotoa uzima, ni madhabahu unayokutana na Mungu wako, ni madhabahu yenye upenyo, ni madhabahu yenye upenyo, ni madhabahu yenye upenyo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Sema na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana. Fumba macho. Sema na Bwana, sema na Bwana. Yeah. Sema na Bwana, sema na Bwana. Moto ulioko ndani yako uweze kudumu.
Yebo.
Moto ulioko ndani yako uweze kuteketeza kazi za shetani. Moto ulioko ndani yako uweze kusaidia kupata upenyo. Moto ulioko ndani yako uweze kusaidia kufanya kazi ya Mungu. Moto ulioko ndani yako, moto ulioko ndani yako, moto, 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 moto.
Yekisatarabakoria rakashataraba. Endelea kuchochea, endelea kuchochea, inua mikono yako juu kabisa, endelea kuchochea. Ipo neema unatakiwa utembee nayo huu mwaka 2024, yapo malango yanatakiwa yafunguke. Hebu inua mikono yako juu, endelea kusema na Bwana, endelea kusema na Bwana. Kuna watu wanapokea ile nguvu ya utiisho, ile nguvu ya uzirisho. Riboshakarabababa, chochea, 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 chochea. Ipo neema ambayo unatakiwa utembee nayo, ile nguvu ya madhabahu ikatembee na wewe. Rebo shaka kaka kaka kaka, ongeza, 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 ongeza. Hebu tamani hiyo neema ishuke kwako siku ya leo. Mwaka ukawe ni mwaka wa neema, ukawe ni mwaka ambao maadui zako watakupisha, ukawe ni mwaka ambao milima itayeyuka kwa sababu ya moto ambao utakaotembea nao, utakaotembea nao, utakaotembea nao.
Ukawe ni mwaka wa utiisho. Ribosha kakakakaka. Ukawe ni mwaka ambao utatembea na moto wa kuyeyusha milima, wa kuyeyusha milima. Ribosha kakakakaka. Ukawe ni mwaka ambao utatembea na nguvu, ile nguvu ya utiisho, ile nguvu ya kuogopwa. Ribosha kakakakakaka. Ribosha rabosaka. Ukawe ni mwaka ambao maadui watasalenda, watakuja kuomba msamaha. Ukawe ni mwaka ambao wale wanaokutesa wataondoka kwenye malango yako. Ripapapapapapa riamandarabasaka, kwa sababu ya moto, kwa sababu ya moto. Ai, ripapapapapa. Kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea. Wapo watu wanaopokea hiyo nguvu ya huo moto. Oh, utakaoyeyusha yale malango ya shaba yaliyofunga baraka zako. Rima mama sakaraba, moto utakaoyeyusha yale malango ya shaba yaliyofunga miujiza yako. Oh, rabo sakaraba, hautakuwa kama mwaka uliopita, mwaka wa utiisho. Kuna watu wanapokea hiyo neema, kuna watu wanapokea. Rabo shakakaka rababababa, hiyo neema inatembea, hiyo neema inatembea. Ndo hao, ndo hao, ndo hao, ndo hao watu wanaopokea huo moto wa kuogopwa. Rapapapapapa, moto wa kukimbiwa, moto wa kuogopwa, moto, moto, moto ya rapapapapapa, kama ule ulioshuka oria mandarabasaka zile nyakati za Eliya. Haijalishi ya kwamba hawamjui Mungu wako, watamjua Mungu uliye naye. Oh, kama walivyomjua yule Mungu wa Eliya aliposhuka kwa moto, watamjua tu, watamjua tu, watamjua Mungu wako anayejibu kwa moto. Watu wanaopokea hiyo neema ya moto utakaotembea nao, oh, maadui watakimbia. Haya, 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 chochea, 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 tayari, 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 tayari. Hiyo neema inapita, hiyo neema inapita. Kuna watu wanapokea. Haya, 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 hiyo nguvu ya kuogopa, ule moto ulao utakaohamisha maadui. Oria masakaraba, ile nguvu ya uzirisho, ile nguvu ya utiisho. Oh, upako, upako kama ule wa Eliya. Oria mandarabasaka. Haya, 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 watu wanapokea, watu wanapokea hiyo nguvu ya moto, hiyo nguvu ya moto wa kuogopwa na wale watese. Hebu inua mikono yako juu. Kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinapokea. Rapapapapapa, inua mikono yako juu, sema napokea moto, sema napokea moto. Oria papa papa, unasikia kitu kinachotokea. Oria mandara baba, moto, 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 moto. Oria papa papa, watakukimbia wenyewe wale waliokutesa, wale waliokutaabisha. Yeah! Rapapapapa yakasataraba hayamandaraba yekeshataraba. Pokea, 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 pokea. Watu wanapokea, pokea mahali ulipo. Haijalishi ya kwamba wamekaa kwenye malango yako, huo moto utawahamisha, huo moto watakimbia, huo moto watakimbia.
Pokea moto, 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 pokea moto.
Yakakaka rapa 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 ye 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 rapa papa masakara baba yamandarabo ye aya shetera baba yamandara baba. Inua tu mikono yako juu. Kuna kitu Bwana anafanya, kuna kitu Bwana anafanya. Inua mikono yako juu. Shakarabasike. Inua tu mikono yako juu. Kuna kitu Mungu anataka afanye. Ndio, kuna watu ambao mwaka huu inatakiwa maadui waondoke kwenye malango yao. Inua tu mikono yako juu, inua tu mikono yako juu. Kuna watu ambao wanahitaji nguvu ya utiisho. Uria masakaraba ramanderebosaka. Endelea tu kutamani hiyo nguvu ishuke kwako. Unasikia kinachotokea. Walioko tayari hawataendelea kuonewa tena mwaka huu, kwa sababu ipo nguvu ya utiisho inayotembea mbele yao, kama Bwana alivyomwambia Koreshi. Rama sakaraba yeke satarababa ramandarabusaka. Kuna mtu alivyofunga macho anaona moto mkubwa unawaka mbele yake, anaona moto mkubwa unawaka mbele yake. Saa ya Bwana ni sasa.
Saa ya Bwana ni sasa. Hata kama hawamjui Mungu uliye naye, lakini atathibitika kwako. Oh, kama alivyothibitika zile nyakati za Eliya, watamjua Mungu uliye naye, watamjua Mungu uliye naye. Mwaka huu watamjua uliye naye, ya kwamba yuko hai, ya kwamba yuko hai. Hawatakutesa tena, maana upo moto, upo moto ndio, upo moto ndio, upo moto ndio, upo moto ndio.
Weka mikono yako juu, weka mikono yako juu. Hebu sema katika jina la Yesu, sema katika jina la Yesu, sema katika jina la Yesu. Ninakataa kila roho inayonizuia, inayozuia ule moto ulioko ndani yangu usiwake kwa jina la Yesu. Kila roho inayozuia ule moto ulioko ndani yangu usifanye kazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mchana wa leo hiyo roho naikataa, naikataa, naikataa kwa jina la Yesu. Mchana wa leo ninapokea moto wangu kutoka juu, moto wangu kutoka juu kwa jina la Yesu. Na kwa moto huo, na kwa moto huo, na kwa moto huo ninateketeza kazi za shetani, nguvu za giza kwa jina la Yesu. Kwa moto huo ninateketeza kazi za kichawi kwa jina la Yesu. Kwa moto huo ninateketeza kila roho ya hasara, kila roho ya bahati mbaya, kila roho ya mkosi kwa jina la Yesu. Kwa moto huo ninateketeza kila roho inayonifuatilia ili kuharibu maisha yangu, inayonifuatilia ili kuharibu kazi yangu, inayonifuatilia ili kuharibu biashara yangu, inayonifuatilia ili kuharibu ndoa yangu, inayonifuatilia ili kuharibu familia yangu. Hiyo roho kwa moto huo, kwa moto huo naiteketeza, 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 naiteketeza kwa jina la Yesu. Hebu teketeza kazi za shetani sasa. Teketeza kwa muda mfupi. Teketeza kazi za shetani, teketeza, teketeza, teketeza.
Endelea kuteketeza, tuendelee kuteketeza, endelea kuteketeza, hata kama ni wale maadui waliosimama. Hebu teketeza, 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 teketeza. Haijalishi ya kwamba walitoa na sadaka. Nasikia kwa habari ya kuendea sadaka ambazo zilitolewa, sadaka hizo, sadaka ambazo pengine zilitolewa kinyume. Hebu shusha moto, uteketeze kila sadaka. Walitoa sadaka ya damu, walitoa sadaka ya fedha. Hebu teketeza, hebu teketeza kwa jina la Yesu. Wamenena maneno mabaya, haya teketeza, haya teketeza. Awe ni mwanaume mwanamke aliyesimama kama wakala wa kuzimu, hebu teketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu teketeza kwa damu ya Yesu hayo maneno yao, sadaka zao, hebu teketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuteketeza, endelea kuteketeza kwa damu ya Yesu.
Haleluya. Hebu niseme hivi, Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Yumkini anasema na wewe kitu fulani, lakini muombe Mungu akusaidie katika mwaka huu, mtumikie katika lile eneo ambalo Roho Mtakatifu anasema na wewe. Mungu akutie nguvu katika utumishi huu ambao Roho Mtakatifu anasema na wewe. Usikae bila kumtumikia moto, kumtumikia Mungu. Ule moto umebeba kipawa, umebeba karama, umebeba huduma. Basi ile huduma ikapate kuingia kazini katika mwaka huu, na ukafanye, na Bwana atakuwa pamoja naye apate kukusaidia. Atakupa neno kwa ajili ya wakati, atakupa neno kwa ajili ya mtu, atakupa ujumbe, atakupa maombi yenye nguvu kwa ajili ya kumwombea mtu na kuwainua watu, na Bwana atafanya.
Hivyo kwa kukutumia wewe. Wewe ni mtumishi wake. Hebu funga macho yako, nataka niombe kwa ajili yako. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya kipawa chema ambacho Bwana umeinua juu ya mwanaume huyu, juu ya mwanamke huyu, juu ya mama huyu. Asante kwa ajili ya ile huduma ambayo umekuwa ukisema naye, ambayo Bwana mwaka huu inaenda kukutumikia kwa namna ya kipekee katika jina la Yesu Kristo. Nauliza nguvu yako e Bwana ikapate kuwa juu yao, nguvu yako e Bwana ikapate kuwa juu yao Bwana, kama unavyosema katika neno lako kwamba sheria haitampotea kuhani, basi sheria yako, neno lako likapate kuwepo katika mioyo yao, nao wakakutumikie kwa ujasiri ule mkubwa kabisa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Tazama e Mungu wetu mwema, ninaweka watu wa mikononi mwako tena katika siku ya leo. Naomba ulinzi wako e Bwana ukapate kuwa juu yao, ukawalinde tena e Mungu wa mbinguni, ukatupe mwaka mzuri, mwaka wenye amani. Ninakushukuru Bwana kwa sababu hayo yote yamefungamanishwa katika mwaka huu, furaha na amani, kicheko, furaha ya kipekee katika kazi, katika huduma, katika kila watu walifanyacho, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ulinzi wako e Bwana ukaambatane pamoja nao, wakalindwe katika mambo yote katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana-kondoo. Familia zao zikapokea ulinzi wako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Wasiondolewe katika nafasi ile ambayo Mungu umewaweka katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana kwa sababu neno lako ni amina. Unasema utawafanya kuwa juu wala sio chini katika jina la Yesu. Utawafanya kuwa kichwa wala sio mkia katika jina la Yesu. Asante Mungu wetu mwema kwa kazi njema, kwa uaminifu wako ambao Bwana unaofanya katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka kuwa na wakati mzuri wanapotoka mahali hapa, e Bwana ukawalinde, wakawe na juma zuri lenye mafanikio, wakakuona wewe katika kuingia na kutoka kwao katika mambo yote. Kupitia jina lako Yesu nimeomba na kushukuru. Kila mmoja aseme amina. Ampigie Bwana Yesu makofi. Piga makofi kwa Yesu, mpigie Bwana Yesu makofi. Mpe sadaka ya shangwe, mpe sadaka ya makofi, mpe